Katika waraka wa tatu wa Yohana
In 3 John
mstari wa 2, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote.
2, beloved, I ask you to prosper in all matters.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote kama roho yako wewe mwenyewe inavyofanikiwa.
Beloved, I ask you to prosper in all as your own soul prospers.
Katika mambo yote ufanikiwe vile roho yako inavyofanikiwa.
In all issues, you prosper the way your soul prospers.
Maana yako unaamini nini rohoni mwako?
The meaning is, what do you believe in your soul?
Unakiri nini ukitembea?
What do you confess whenever you're walking around?
Je, waona mema Waona mema au waona mabaya?
Do you see good things next to you? Do you see good things or evil?
Kufanikiwa kwa roho yako wewe mwenyewe.
The prosperity of your soul.
Tusomee hapo waraka wa tatu wa Yohana 2,
Read for us. Third epistle of John 2.
mlango ni mmoja tu.
It's only one chapter.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako, kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nalifurahi muno walipokuja ndugu na kushuhudia kweli yako, kama uendavyo katika kweli. Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli.
Basi
Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. For I rejoiced greatly when the brethren came and testified of the truth that is in thee, even as thou walkest in the truth. I have no greater joy than to hear that my children walk in the truth.
unafanikiwa nini unapotembea?
How do you prosper whenever you're walking around?
Unaona nini?
What do you see?
Je, waona kufaulu au waona utakufa bila kupata shamba?
Do you see success? Or you feel you'll die without land?
Waona watoto wangu hao sijui nitawatakaje kesho?
You see my children tomorrow, I don't know how will they live.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuona kwako ndio kesho yako.
You are seeing. That is your future.
Wafanikiwaje rohoni mwako?
How do you prosper in your soul?
Ndio anasema mpenzi, mimi naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako inavyofanikiwa.
That's why it says, beloved, I wish above all things you prosper and be well as your soul prospereth.
Nilifurahi mno
I was so rejoiced
walipokuja ndugu na kuishuhudia
when brethren came and testified
kweli yako kwamba unaenenda katika kweli.
that truly you are walking in the truth.
Na mimi furaha yangu iliyokuu
And my greatest joy
ni kusikia kwamba watoto wangu wanaenda katika kweli.
is to hear that my children are walking in the truth.
Uwe na imani hiyo huku waenenda katika kweli.
Have that faith and walking in the truth.
Una imani ya kutoka katika umasikini huku unaenda katika kweli.
You believe in getting out of poverty and walking in the truth.
Kumtolea Mungu zaka na sadaka na kujenga makanisa sawa sawa na Mungu anavyokuagiza.
Giving unto God tithe, offerings, constructing churches, according to how God commands you.
Si una imani ya kuingia memani na huku unaenda dhambini, huku umejaa manunguniko, umejaa malaumu, huku mia yako unaona aibu, unaona ugumu kuitoa
Not believing in getting to good things at a time you are going to sin, full of murmuring and full of blaming. Your 100 shillings, you feel so difficult to give it out for the work of the Lord.
kwa kazi ya Bwana, tena unataka Mungu akuinue.
Again, you want God to uplift you. No, you will prosper as your soul prospers.
Utafanikiwa kama ni moyo wako unavyofanikiwa. Tena kuenenda katika kweli.
Again, walking in the truth.
Haleluya!
Hallelujah.